Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalamu alaikum ndugu yangu, mwanzo nafurahi kwa kunitembelea leo maeneo ya Kuze hapa. Ndugu yangu wewe watoka Kibokoni, tuonana siku nyingi pale Forodhani, japokuwa hatuna mazungumzo mingi, lakini alhamdulillah, mwanzo nakushukuru umekuja na afya yako njema na untukuta sisi na afya zetu. Hii ni neema mwanzo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka leo kutukutanisha namna hii, japokuwa lockdown imeingia, lakini alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu, tupata riziki yetu ya kula na hatuwezi kutoa shukurani. Shukurani zote ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unavyotuona hapa, nina ndugu zangu hapa, biashara tuendelea kama kawaida alhamdulillah, na Mungu atupe uwezo, atupe nguvu, tuendelee hivi hivi, kwa sababu madamu tutatafuta riziki yetu ya halali, inshallah Allah atatuonesha njia na atatupa riziki zetu za halali inshallah. Tumeathirika, lakini si kama vile tunavyotegemea alhamdulillah, japokuwa misukosuko, mtu akikupa oda hujui utampa vipi, imekuwa yani process ndefu mpaka utoke juu kule barabarani, lakini alhamdulillah hivyo hivyo twatoka tukiwapa oda zetu ndugu zetu vile vile, wakija tukipigiana simu, njoo mahali kadha kadha kadha, ikiwa wengine waweza alhamdulillah washuka mpaka chini. Hizi ndio neema Allah subhanahu wa ta'ala anatupa kila siku, alhamdulillah rabbil alamin. Hizi ndio fadhila katika tunazozipata, riski ndizo hizi alhamdulillah. Tuna na jodari, kuna na kingfish, kuna na kila type ya samaki alhamdulillah. Hizi ndio fadhila, hizi ndio neema Mwenyezi Mungu anaturuzuku kila siku alhamdulillah. Mimi kwa majina kamili naitwa Yasin. Anayeniona na anayetaka saa yoyote, kuna YouTube ini ataona, kuna na status huwa anawatilia, atanipigia simu, atanipa oda yake, na asione uzito wa kuja huku chini. Twajua njia ya kuwapa makastomers wetu samaki wake. Na ni oda nyingi zaje alhamdulillah, hivyo hivyo tuzideliver, japokuwa misukosuko, na twamwombea inshallah president wetu wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Na tena kama utaniona kwenye YouTube, hizi ni salamu nazitoa inshallah. Mungu akutie moyo, utuondolee lockdown yetu, tuendelee na shughuli zetu kama ilivyo kawaida, kama ilivyo awali miezi ya nyuma. Hii ni uzito, lakini alhamdulillah twashukuru Mungu hafanyi sababu isipokuwa kuna sababu yake, lakini inshallah mambo yatakuwa mazuri, na namshukuru ndugu yangu leo anatutembelea hapa alhamdulillah. Ni haya tu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.